Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Fatinah, iliyoandikwa na mtunzi Gwamaka Mwamasage, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu za simu ni 0766 47 48 57. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 7 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo nilikuwa nimeona kama sintofahamu hivi kuhusiana na dawa ambazo Fatinah alikuwa amenunua duka la dawa. Lakini pia katika wakati huo huo pia kuna simu kutokea benki nilikuwa nimepigiwa, lakini nilikuwa nashangaa kwa nini nipigiwe mimi direct na asipigiwe mwanasheria. Fatinah alikuwa anajiandaa muda ule kuelekea ofisini kuona kama kulikuwa na ujumbe tulikuwa tumeupokea kupitia barua pepe. Karibu sana katika sehemu hii ya 8. Katika sehemu hii ya 8 sasa tunakutana na watu watatu tena. Mahali ni pale pale Mikasa Lounge, ni wale wale watu watatu waliokutana mahali pale kwa dharura. Safari hii mwanaume pamoja na dada wa kimjini mjini ndio walikuwa wametangulia kufika mahali pale, akafuata yule mwanamke mwingine. Sasa tofauti na ile siku ya kwanza kabisa ambapo mwanaume pamoja na mwanamke mwingine ndio walitangulia kufika, alafu alifuata dada huyu wa kimjini mjini. Mazungumzo yao siku zote hayajawahi kabisa kudumu kwa kitambo kirefu, na mara walipokuwa namaliza hakuna ambaye angebakia hapo, wote utawanyika, na ndio ilivyofanyika hata siku hii ya leo. Majira ya saa 2:30 asubuhi juu ya alama nilimpitisha Fatinah benki na kisha mimi nilitangulia ofisini. Mara baada ya kushuka tu alielekea moja kwa moja katika lango la benki hiyo. Mpangilio wa benki ulivyokuwa ni mara unapoingia katika lango kubwa unakutana na dirisha la maulizo na kisha madirisha kwa ajili ya huduma nyinginezo yanafuata. Na alipofika katika dirisha la maulizo sasa akauliza iwapo afisa mikopo alikuwa ameshafika. Akajibiwa yupo, akanyosha moja kwa moja ofisini kwa afisa huyo mwenye dhamana na mikopo. Kwa vile ilikuwa bado mapema kabisa, hakukumbana kabisa na kadhia ya msururu wa wateja, kwa hivyo alifululiza moja kwa moja mpaka ndani. Hakudumu kwa muda mrefu, alitoka akapanda bajaji kuelekea ofisini. Siku hiyo ndiyo Juli alikuwa na udhuru, kwa hivyo Fatinah alipofika ofisini akawasha kompyuta mara moja, na kisha sasa akavuta mwandani mmoja wa kabati, akazamisha mkono na kuibuka na nyaraka kadhaa ambazo hizi alizifumbata kwa pani na kuingia nazo ofisini kwangu. Alipoingia nilikuwa mbali sana kimawazo, niliegemea tu kiti changu nikakurupuka na kisha kumlaki kwa swali. Wanasemaje? Halo basi. Maelezo ni kama vile ambavyo ulivyojulishwa jana. Nimerudi nizungumze na wewe kisha tujue cha kufanya. Alizungumza vile na alikuwa anavuta kiti na kuketi, alafu akaniwekea zile nyaraka mezani, nikazichukua na kisha kuanza kuzipitia. Benki ilinijulisha ama ilikuwa inanikumbusha juu ya mrejesho wa mkopo wa shilingi milioni 600 pesa za Kitanzania nilizokuwa nimechukua miezi 6 iliyopita kwa utaratibu wa kurejesha sehemu ya deni kila baada ya miezi 6. Mteja ambaye angevumiliwa ama kusikilizwa ni ambaye amejaribu kurejesha akashindwa. Huyo angeruhusu mazungumzo naye, lakini mteja ambaye hakujaribu kurejesha hata mara moja kama ambavyo ilikuwa kwangu, moja kwa moja dhamana yake ingekuwa halali ya benki. Lakini kitu cha kushangaza kabisa ni kwamba mimi sijapata kabisa kuchukua mkopo wowote, sio tu katika benki hiyo, lakini sina mkopo wowote na popote pale. Na kilichokuwa kinanishangaza zaidi, nyaraka zote zilikuwa zinaonyesha kwamba zilikuwa zimejazwa kwa mwandiko wangu mimi na zilikuwa na sahihi yangu pamoja na muhuri juu kwamba mimi ndio nilikuwa nimekopa huo mkopo. Lakini mimi sikumbuki kabisa ni lini nilikuwa nimekopa mkopo kama huo wa milioni 600. Yaani mimi ndiye nilikuwa nimejaza fomu za mkopo kwa mwandiko wangu mwenyewe na kuweka sahihi. Ghafla nikahisi kiwiliwili changu kilikuwa kinakosa kabisa ushirikiano na miguu yangu. Ikanilazimu sasa kusimama nihakikishe kama kweli miguu yangu ipo kama ilivyo na bado inafanya kazi pia. Haya mambo yalikuwa yananishangaza mno. Nilibaki njia panda tu. Muda huo wote kijasho chembamba kilikuwa kinanitoka. Fatinah alikuwa ananitazama tu mimi muda wote. Mke wangu, ni kitu gani hiki? Hatimaye sasa swali likanitoka. Mume wangu katika masuala ya kisheria mchawi. Alizungumza vile bila kumalizia sentensi yake, akamalizia kwa kidole ambacho kilikuwa kinaonyesha sahihi pamoja na mihuri. Da. Na bado sasa nikalegea kabisa. Nani amefanya haya yote sasa Fatinah? Nilibwabaja vile kwa kihoro na huku macho yalikuwa yamenitoka pima kama mjusi aliyebado na mlango akiwa anapambana kujinasua kunusuru uhai wake.
Unaniuliza mimi tena Almasi? Jamani, hii sio sahihi yako hii. Eh? Sikujibu. Aliendelea kuzungumza tu Fatina. Tuachane na hili la muhuri, maana huo ningeweza kugonga mimi au Ajuli bila wewe kufahamu. Na vipi sasa kuhusu hii sahihi? Nilibaki nikiwa nimejinamia tu, homa sio homa, baridi sio baridi, ili mradi ilikuwa ni vurumai tu. Mke wangu, nimekwisha kabisa mimi. Nilijisemea vile, machozi yakinibubujika bila mpangilio kabisa. Naomba niambie ukweli Almasi, bado tuna jambo la kufanya? Akauliza pale na huku macho yake yalikuwa makavu kabisa. Fatina, mbona wewe sasa kama halijakugusa kabisa jambo hili? Ulikuwa unataka nilie? Ama ulikuwa unataka nisikitike? Sasa daktari akisikitika mgonjwa si anaweza kufariki kabisa? Alijibu vile Fatina. Fati, kusema kweli mimi sijawahi kabisa kukopa pesa popote katika maisha yangu mimi. Nilijibu vile, na ndio kwa mara yangu ya kwanza kabisa niligundua kwamba jina la Fatina lilikuwa na ufupisho. Sasa hili limetokeaje hili? Akauliza vile tena. Nilimtazama tu bila majibu. Sasa sikiliza mume wangu mzuri, kesi ndogo sana hizi, tutaweka zuio sawa? Nitakwenda haraka mahakamani hii leo ili kusudi kufanya taratibu za kuzuia hatua zozote dhidi ya mali zako mpaka amri mahakamani itakapotoka. Wakati tukiwa tunasubiri hiyo amri, tutatumia muda huo sasa kumtafuta mchawi. Alizungumza pale Fatina. Unasema? Nilikurupuka sana nikiwa namtazama, ni kama nilikuwa nimesikia sauti ya ukombozi dhidi ya mambo haya ya kustaajabisha. Ni kama tu ulivyosikia Almasi. Hiyo ndio hatua muhimu sana kwa sasa, badala ya kuendelea kulialia tu hapa. Oh, nakushukuru sana mke wangu. Nilimkamata na kisha kumkumbatia kwa nguvu kweli kweli Fatina. Nenda sasa hivi. Nenda. Nilishusha pumzi ndefu. Fatina alipotoka nilibaki tu na mawazo mengi kichwani. Nilifikiri itakuwa ni vipi kama mali zangu zitataifishwa? Nitaishi katika maisha gani? Nategemewa mimi? Nilipokuwa namfikiria mama yangu mzazi kule mkoani na hali ambayo alikuwa nayo, sikutaka kabisa kukubali. Sasa ni dhahiri kabisa hii ilikuwa sio bahati mbaya. Lazima nikubali kwamba kuna wajanja walikuwa wamenichezea mchezo. Kuendelea kufikiri ni swala la kimakosa na kupoteza muda tu. Kwanza kulikubali tatizo na kisha kupambana. Lakini hata nikipambana nitapambana na nani? Nilikuwa sina adui. Ni nani huyu mnyama namna hii? Ni nani ambaye alikuwa na akili kuzidi mimi namna hii? Nilikuwa sijui kabisa nani mchawi wangu. Najua siwezi kupambana, lakini naweza kujaribu kunusuru kilicho changu. Niliwaza vile pale kwenye kiti. Nina watu wengi tu ambao nafahamiana nao, wanaweza kunisaidia katika hili tu. Kujua nani kanifanyia haya, hilo litakuwa ni jambo la baadaye. Kwanza nilipe hili deni Kanyaboya. Niliwaza na kuwazua pale kwenye kiti. Watu pekee wanaweza kunisaidia kwa haraka. Nilifikiria na jamaa zangu wakaka kuona, halafu mpaka wakati huo sasa wafahamu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilinyanyua simu yangu na kisha kupiga namba za Alex na kisha nikawa nasikiliza tu. Ilitafuta mnara wa simu ya Alex kwa sekunde kadhaa na kisha ilikatika tu bila kuwa na majibu. Nikarudia tena kupiga kwa mara ya pili, bado sikupata majibu kabisa. Kichwa kilianza kupata moto. Bahati mbaya sana sijawahi kabisa kuzungumza na tajiri Saidi Sudi Mabruki hata mara moja kwa kipindi chote ambacho tulikuwa tunafanya biashara. Yaani katika biashara zangu niliwafahamu toka Kakuona kama watu wakati. Nikatoka mpaka ofisi ya mapokezi. Kwa bahati nzuri kompyuta ilikuwa inawaka, lakini ilikuwa imesinzia kwa muda kwa sababu ilikuwa haijatumika. Nilibonyeza kitufe kimoja na kioo kikaamka. Hapo sasa nikawa nataka kubahatisha barua pepe ambazo zilikuwa zinatoka kaka kuona, pengine labda ningepata mawasiliano yoyote ya Mwarabu. Nikatafuta kiungo cha barua pepe. Nilipigwa na butwa. Hapakuwa na barua pepe zozote ambazo zilikuwa zinahusu mawasiliano ya kibiashara. Hakukuwepo hata na barua pepe moja. Ni kitu gani hiki sasa? Nikachukua simu kusudi nimpigie Fatina, lakini hata ningempigia simu ningemuuliza kitu gani? Na hata ningepata cha kumuuliza kuna haja ama haraka gani, si atarudi tu. Nikatoa simu masikioni mwangu na baadaye nikaonelea wacha nimpigie nijue amefikia wapi. Lakini kabla sijampigia nikamwona dirishani akiwa anaegesha gari. Nikagairisha kumpigia simu. Leta taarifa. Nilimdaka Jojo Fatina. Nimefanikiwa. Sasa vitu naweza kufanya maamuzi kwa utulivu kabisa, alizungumza pale Fatina. Halo, Mungu ni mwema. Nikamshukuru Mungu. Una mawasiliano yoyote na kaka kuona ama Mwarabu Saidi Sudi? Nilimuuliza pale haraka haraka.
Ndio, kwani wewe hauna? Akanijibu vile. Nina namba za Alex tu ambaye naye hapatikani. Pengine kuna sababu, akajibu vile Fatina na alikuwa na keti. Baba Chanja, akaunti yako ina kiasi gani cha pesa? Fatina aliuliza vile. Kama nilielewa swali lake lilikuwa linamaanisha kitu gani, nikajikuta nilikuwa nimejibu tu. Robo ya deni. Haitoshi, nilikuwa nataka kuzungumza na wadau wetu kibiashara watusaidie kulipa kwa makubaliano. Wazo zuri, nitawatafuta. Baadaye nitampigia Alex kuona namna gani anatutoa katika hii heka heka. Fati akaniambia vile. Siku 7 za moto zilikatika. Ulikuwa ni moto usiozima kabisa. Pata shika nguo kuchanika, pata shika iliyojaa vitendawili lukuki. Mimi pamoja na familia yangu tulipambana na adui ambaye tulikuwa hatujamjua kabisa. Kila kitendawili kilikuwa kiteguki, na sio mimi, Fatina wala Juli aliyekuwa anafahamu kilichokuwa kinaendelea. Kila mmoja hakufahamu kabisa. Huzuni na taharuki ilitanda katika ofisi nzima. Mmoja aliingia huku na mwingine alikuwa anaingia kule. Mwingine atapita popote anapoona pana tundu kujinasua tu na kibano hiki. Cha ajabu ni kwamba wakati wote huu sikuwa na mtu yoyote karibu yangu. Hata wadau wetu wote kibiashara walitokomea kusikojulikana. Mimi nilifikiri labda pengine ilikuwa ni kwa sababu napita kipindi kigumu, kwa hivyo kila mmoja anakaa pembeni. Ndio, kwa sababu ndio desturi ya binadamu. Ukikamatika hautawaona kabisa, na ukizingatia minong'ono ilikuwa imeshaanza kuzagaa. Habari zilikuwa ni kwamba nilikuwa nimechukua mkopo nikashindwa kulipa na sasa nakwenda kufilisiwa. Kila mmoja alikuwa anaamini hivyo, kuanzia watu wa nje mpaka karibu yangu, hasa Fatina pamoja na Juli. Walikuwa nasema na waficha, na ukweli ni kwamba nilikopa na nimeshindwa kulipa. Hapo ndipo sasa nikakumbuka nukuu ya bilionea wa Kitanzania Mzee Reginald Mengi alishawahi kusema kwamba ogopa sana watu wanaokuambia tuko jamaa yako, wakati wa shida ukigeuka nyuma hutawaona. Almasi nimepatikana mimi. Nikawaza kwamba uwezekano wa kufilisiwa kila kitu ulikuwa ni mkubwa sana. Pesa iliyokuwepo benki haikutosha kabisa kulipa deni ili kujazia. Ilikuwa ni lazima kila kitu changu kiuzwe tu, na zuio la kimahakama pamoja na kwamba lilikuwa limezuia watu wa benki kuuza, lakini lilikuwa linanizuia pia kuendelea na hatua yoyote ya kimalipo. Almasi, lengo la kuweka zuio mahakamani ilikuwa ni kujipatia muda tu kumtafuta aliyefanya haya, wala haikuwa ni kukwepa deni. Fatina alizungumza vile na akaweka kituo na kisha aliendelea. Kwa hivyo kulipa kwako pale pale tu Almasi, nyaraka zote zinakufunga wewe. Nisikufiche tu, jiandae kisaikolojia. Yalikuwa na maneno makali sana ambayo haya yalikuwa na uchonyota moyo wangu vilivyo. Ilikuwa ni mithili ya dokta ambaye anamwambia wazi mgonjwa kwamba hakuna namna, lazima afe tu. Kwa namna ambavyo Fatina alikuwa anazungumza ni kwamba alikuwa hana chochote anachoweza kufanya tena, na hakika hakuwa na chochote ambacho anaweza kufanya ila kusubiri hatima. Sikuwa na cha kufanya pia. Sasa nyumba zangu zote tatu zilipigwa maandishi kwamba zitauzwa. Nilichanganyikiwa sana. Nilibaki kusubiria siku ya mnada tu. Nilipoteza kilo kadhaa ndani ya muda mfupi tu. Ile siku ya mnada ilipofika ndio siku niliyopoteza kila kitu. Nilipoteza kila mtu pia. Mnada ulipigwa, hata hivyo pesa haikutimia. Ikachukuliwa pesa yangu katika akaunti yangu ya benki. Nilibakiwa na masalia kidogo tu. Fedha iliyoje. Nilibaki mimi, alibaki mke wangu, ilibaki gari pamoja na nguzo zangu tu. Ofisi haikuwa na maana tena. Juli ilibidi aniage kwa wema kabisa, akiahidi kwamba kama mambo yatakaa sawa yuko tayari wakati wote kufanya kazi na mimi tena. Juli akawa anaondoka sasa. Niliumia kwa sababu nilikuwa nimemzoea, lakini pia hiki ni kipindi ambacho nilikuwa nawahitaji watu wanaonifahamu kwa ajili ya faraja, japo ya maneno tu, lakini sikuwaona, na niliokuwa nawaona walikuwa naondoka. Usijali kabisa mdogo wangu, haya ni mapito. Naamini kwamba tutasimama tena. Ilikuwa ni nasaha yangu fupi sana kwake, na ndiyo tulivyoachana mimi pamoja na Juli. Nikachukua vitu vyangu pamoja na mke wangu nikapakia garini tukatokomea kusikojulikana. Lengo lilikuwa ni kuchukua chumba katika nyumba ya wageni kwa muda ili kujipanga kwa ajili ya kutafuta makazi yatakayokuwa yanaendana na hali ya sasa hivi. Mambo yamegeuka. Ndio maana wanasema kwamba kama kuna njia ya kuingia basi lazima kutakuwa na njia ya kutokea. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9. Simulizi yetu inaitwa Fatina. Mchezo umechezwa na kina nani? Hata mimi najiuliza swali kama hilo. Sehemu ijayo inakuja.